Kuna mmoja hapa anaitwa Winnie Kavenye. Winnie Kavenye ameniandikia ushuhuda wake kupitia mtandao wetu wa TikTok account. Wale watu ambao wananifuatilia sana pale TikTok. Siku hizi siendangi live, nimekuwa busy sana kwa sababu niko na watu ambao nahudumia. Anasema ya kwamba wewe ni nabii wa ukweli kabisa. Kaniwekea Kanila akasema ya kwamba ndoa yangu imerudi, my husband alikuwa amechukuliwa na msichana wa club na kuhamia kwake na kuwacha kuja kwa nyumba. My marriage is back. Naona vile anashukuru Mungu, ndoa yake imerudi. Mume wake alikuwa amechukuliwa na msichana wa club. Kwa sababu mara ya kwanza Winnie aliniambia, "Prophet, shida ambayo niko nayo ni kuwa nimekaa kwa hii ndoa muda mwingi sana na nimepitia shida mingi sana," na akaniambia, "Prophet, nimefanya kuvumilia," na nikamwambia usiwe na shida, kwa sababu Mungu amenipa neema na nimekuwa nikitatua shida kama hizi za ndoa kwa kipindi kirefu sana, kwa muda mrefu sana, na nimeona watu wakiwa na maushuhuda, nimeona watu wakiwa wamefunguliwa, nimeona Mungu akitendea watu mambo makubwa sana, na ninajua ya kwamba hataweza kukutendea hata kwa maisha yako, kwa sababu ile imani niko nayo, ninajua ya kwamba itaweza kubadilisha maisha yake. Na tukafanya ibada ya urejesho na yule msichana ambaye alikuwa anafanya kazi klabu, kumbe mume wake alikuwa anaenda huko na amekuwa akikaakaa kila muda akiwa anaenda kunywa kunywa kwa hiyo klabu. Huyo msichana ni msichana tu ameajiriwa tu kwa mbaa, na akawa wakiwa katika famili, wakiwa kabla aende, kile kipindi walikuwa wanakaa pamoja, kawa namwambia kawa kila saa mume wake akiwa anaenda huko club, akiwa anakunywa huko, akiwa anakaa huko. Kumbe huyu msichana alipoona huyu mume wa Winnie akamtarget na wakachukuana, ndoa ikaingia shida. Baadaye mzee akawacha kukuja kwa nyumba, kawa anaenda kulala kwa huyo msichana, na hivyo ndio ndoa yake ilienda. Hmm? Nitasema tu imeenda kwa sababu huyu mtu mlikuwa mfanye vitu mingi muende mbali. Sasa kama ameanza hii mambo, ameanza hii tabia, sasa mtasaidikia wapi? Mtainukia wapi? Na kwa sababu ya kuamini Mungu na kwa sababu ya ibada, ndoa yake imesharudi, mume wake amefunguka, ametoka huko na amerudi. Ninaongea na wewe ambaye unanipata na unatazama video hii, ni kuambia kwamba hakuna jambo ambalo linaweza likamshinda Mungu. Kuna kitu ngumu, kuna jambo litamshinda. Yote inawezekana kupitia kuamini, through prayer, through believing. Shida ya watu ni ujuaji tu, ujuaji. Kuna jamaa mmoja hapa ameniandikia message nimuombee, na mwishowe akamalizia kuongea vibaya, akamalizia kuongea vibaya. Shida ya watu ni kukosa kuelewa na kukosa kufuatanisha ibada vizuri. Ukikosa kufuatanisha ile ibada ya urejesho, hakuna kitu utaona, hakuna, hakuna. Hata mimi nikufanyia ibada nifanye mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, na wewe ufuatanishi vile ambavyo unatakiwa kufanya, hakuna kitu itaweza fanyika. Mungu akubariki sana.